Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, nilichoshuhudia Cox's Bazar kimenikumbusha wajukuu zangu, asema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Nina miaka 90 na nimekuwa mkimbizi Bangladesh mara tatu, asema mmoja wa wakimbizi Zahra. Na mashinani leo tunakutana na Dr. Helen Sank kutoka Narok, Kenya. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Siraj Kalyango nikukualika leo Julai 2 mwaka 2018. Tuanze uchambuzi wa habari zetu. Akiwa ziarani kwenye kambi ya wakimbizi wa kabila la Rohingya huko Cox's Bazar nchini Bangladesh, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema alichoshuhudia kinamkumbusha wajukuu zake. Asema watoto hao wa Rohingya hawastahili kuishi maisha hayo, hivyo jamii ya kimataifa iongezee msaada. Maelezo zaidi na Grace Kaneiya.
It is impossible to visit these camps without breaking our heart
Haiwezekani kutembelea kambi hii bila kuvunjika moyo pindi unaposikiliza simulizi za Warohingya.
with the suffering.
Ni maneno ya utangulizi wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alipozungumza na waandishi wa habari huko Cox's Bazar nchini Bangladesh baada ya kusikiliza simulizi za baadhi ya wakimbizi zaidi ya 900,000 wa kabila la Rohingya kutoka Myanmar. Amesema simulizi za madhila waliopitia ikiwemo mateso, kubakwa na kukiukwa kwa haki zao ni tosha kusema kuwa Warohingya ni kabila linalobaguliwa zaidi duniani ikizingatiwa kunyimwa utaifa na nchi yao Myanmar. Na baada ya machungu huko kwao, sasa hata ukimbizini.
It's also terrible for us to see more than 900,000 people living in these terrible.
Pia ni jambo baya kwetu sisi kuona zaidi ya watu 900,000 wakiishi kwenye mazingira haya mabaya.
When I see the young boys and girls, I remember my own granddaughters.
Ninapoona watoto wa kiume na wa kike nakumbuka wajukuu zangu wenyewe, na nafikiria kile ambacho kingelitokea kushuhudia wajukuu zangu katika mazingira haya.
I imagine what it would be to see my granddaughters living in this condition.
Hii haikubaliki.
It is unacceptable.
Hivyo Guterres akasema kwa kuwa Bangladesh imejitolea kufungua mipaka yake kwa Warohingya, ni lazima jamii ya kimataifa sasa ifungue mikoba yake, akisema ombi la takriban dola bilioni 1 kusaidia wakimbizi hao limechangia kwa asilimia 26 tu.
And that means that we have not the capacity
Hii ina maana hatuna uwezo wa kutoa elimu ya msingi ambayo ni muhimu. Utapiamlo unashamiri kambini. Mazingira ya kujisafi na maji safi bado si kiwango kinachotakiwa, na huku pepo za monsoon na vimbunga. Tunapaswa kutambua licha ya juhudi zote za mashirika ya kiraia na wadau wengine, na zaidi ya yote wakimbizi wenyewe, bado tuko kwenye matatizo na tuna hofu kubwa juu ya madhara ya monsoon iwapo mambo yatakuwa mabaya zaidi kuhusiana na maisha ya wakimbizi hapa.
here.
Kwa hivyo ombi lake kwa jamii ya kimataifa ni kuongeza zaidi msaada wa fedha kwa wale wote wanaofanya kazi nchini Bangladesh kusaidia na kuwalinda wakimbizi wa Rohingya. Katibu mkuu aliwasili Bangladesh siku ya Jumamosi jioni, ambapo jana Jumapili alikuwa na mazungumzo na viongozi wa serikali akiwemo Waziri Mkuu Sheikh Hasina na pia kushiriki mkutano wa kujadili utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs nchini humo.
Hebu tafakari, unakuwa ajuza tena wa miaka 90 na tangu ujana wako hadi sasa uzeeni unafungasha virago tu kukimbia machafuko kisa na mkasa. Ambatana na Flora Nducha kwenye makazi ya wakimbizi wa Rohingya nchini Bangladesh.
Nje ya kibanda kilichojengwa kwa maplastiki ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kambini Kutupalong, Cox's Bazar, ameketi ajuza wa miaka 90 Zahra Guni, raia wa Myanmar, Muislamu kutoka kabila la Rohingya. Anasikiliza Quran kupitia simu ya mkononi. Hii ni mara ya tatu anaishi ukimbizini katika maisha yake. Kwanza alifungasha virago 1978, kisha 1999 na kwa mara ya tatu Agosti mwaka 2017 alilazimika kukimbilia tena Bangladesh baada ya kijiji chao kuchomwa moto.
Jeshi la Myanmar lilitutesa. Hii ndio sababu tumekuja hapa. Tunatumai kwamba Bangladesh tutaweza kupata amani.
Zahra anaishi kambini hapa na wakimbizi wengine takriban 6,000 kutoka Myanmar pamoja na familia yake, akiwemo mwanawe wa kiume Ol Ahmad mwenye umri wa miaka 43.
Nilikuwa na miaka 18 tulipokimbilia hapa Bangladesh kwa mara ya kwanza. Tuliishi makambini kwa miaka 4 kisha tukarejea Myanmar. Sasa miaka 25 baadaye tumerejea tena.
Hata hivyo, Zahra na familia yake hawajaukatia tamaa usemi wa wahenga kwamba nyumbani ni nyumbani.
Nitarejea tena endapo kutakuwa na amani nchini mwetu. Kila kitu changu, nyumba yangu viko huko. Nitakufa kwa amani nikiwa huko.
Punde ni mashinani, na leo tunakwenda Narok, Kenya kukutana na Dr. Helen Sanko. Usiende mbali.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya ki Ni habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York. Na mimi ni Siraj Kalyango. Tunasonga mbele. Suluhisho la ugaidi wa kimataifa ni mjadala, asema mhadhiri. Nguvu za kipindukia za kijeshi hazitamaliza ugaidi duniani na badala yake mazungumzo ndiyo mwelekeo sahihi wa kuleta maelewano. Dr. Chigundu Mohamed Msoke ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda amesema hayo akihojiwa na idhaa hii New York, Marekani, alikokuwa kwa ajili ya mkutano wa masuala ya ugaidi na misimamo mikali ya kidini. Ametoa mfano wa mbinu za kijeshi zitumiwazo hivi sasa na mataifa mengi kukabiliana na ugaidi.
Military might hawezi kuletea results za kumaliza ugaidi. Hiyo ni ideology. Terrorism ni ideology. Hauwezi kupata mtu kama we na military. Hizo ni gadgets. Lazima diplomatic engagement na vijana na communities zingine za civil society. Kwa hivyo tunawezi kupata solution ya kumaliza terrorism.
Mbali na hayo, inasemekana vijana wengi wanaojitosa katika ugaidi hupatiwa fedha ambazo ndio wanatafuta.
Hiyo fikri ni mbovu sana, lakini hao wa terrorists wanaweza kuifanya sababu hao vijana hakuna kazi. Sasa tunataka kusaidia vijana wapate training kwa different sectors, waanze kazi. Lazima governments zifanye diplomatic engagement na watu wa civil organizations.
Dr. Chigundu ambaye pia anawakilisha asasi ya kiraia ya Muslim Center for Justice and Law nchini Uganda akaelezea alichozungumzia kwenye mkutano huo wa masuala ya ugaidi.
Military might hawezi kuletea results za kumaliza ugaidi. Hiyo ni ideology. Terrorism ni ideology. Hauwezi kupata mtu kama we na military. Hizo ni gadgets. Lazima diplomatic engagement na vijana na communities zingine za civil society. Kwa hivyo tunawezi kupata solution ya kumaliza terrorism.
Na sasa ni mashinani, tuko na Dr. Helen Sanko kutoka jamii ya Wamasai huko Narok, Kenya. Mumewe ni mwenye ulemavu, anaiasa jamii yake hususan vijijini ambako bado watu wenye ulemavu wanaonekana tofauti.
Mimi ninawaeleza kwamba kuwa mlemavu sio kulemaa akili. Kwa hivyo kuwa mlemavu ni mtu wa maana sana. Unaona watu walemavu kabisa, kama ni kazi anafanya ile juu yeye anakuanga sasa ni ule mtu ako keen kabisa kufanya kazi. Kama ni familia anaangalia familia yake vizuri kabisa. Kwa hivyo ninasema kama kunao wenye wako na watoto walemavu ama wako na watu wa jamii wenye wako na ulemavu, ninasema tu ni mzuri wajitokeleze, wapeleke kama ni shule wapeleke shule, wajitokeleze na hao wakue wakuje kwa dunia, wajue venye dunia iko, waache kufungia hao manyumbani. Mlemavu ni mtu wa maana sana katika maisha ya sasa.
Naam, kwa maoni hayo ndipo nahitimisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Siraj Kalyango, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.